Aisha na wakubwa wa serikali walimsikia. Kama alivyokuambieni, alianza tangu kimya kimya kwa wakubwa na mwishowe ikawa dhahiri. Waheshimiwa, tulikutana pamoja na mambo mengine na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan. Sasa kilichonipa raha pamoja na machungu, na sidhani kwamba ni la aibu, nimekutana na mwanafunzi wangu mlomsomesha kawa rais. Kwa hivyo ilikuwa alhamdulillah, haya ni sehemu ya matunda yangu. Na bahati nzuri na yeye akamwambia tunakutana, anateremka tu sasa, mwalimu mwalimu, akasema oh, leo tutasikilizana. Alhamdulillah, tukazungumza kama viongozi wa vyama viwili, lakini tukazungumza kama Wazanzibari, hawakuwepo hao. Tukaambizana yaliyoko ndani kama Wazanzibari na nini hatima ya nchi yetu. Sasa cha kwanza ni vizuri kutoa shukurani kwake kwamba baada ya kumweleza kwa pakawa ya Konde akatwambia nipeni silaha, huko ninakokwenda nikisema nifahamike. Tukitafuta wananchi wa Konde tulikuwa na taarifa zote, hata nani kafanya nini alovuruga uchaguzi, wote mmoja baada ya mmoja. Bosi we, huyu kafanya hivi, huyu kafanya hivi, huyu kafanya hivi. Akaambia basi nawashukuru. Tukampa document ile tena, mkasikia wakaitisha kamati kuu, na matokeo yake ndio mmoja kazaa bila mimba kutimia. Kwa hivyo kijana asisingilie mama yake, tunamuonea huruma mama yake, na wala asisingizie kutishwa, hajatishwa. Ndugu zangu wa Pemba, tuna sababu gani tukamtishe mtu mmoja? Watu tumeuliwa kama kuku. Kulikuwa na kijambo cha wenyewe kwenda. Sasa ndugu zangu, siku hizi sioni uzuri. Baada ya shukurani za kumshukuru Mheshimiwa Rais, mimi nashukuru tena kwamba watu walifikiri kwamba akishaondoka Maalim Seif chama cha ACT kinakufa kama msumari. Tena hivi sasa vijana watupu, hatupigani kwa bunduki, maana hatuna nguvu. Hahe, ohe. Lakini fikra na uwezo wa kusimama kutetea haki tunao. Na kama mnakumbuka nilivyoanza, nikawaambia kwamba tumesikia bwana fulani kajiuzulu. Hayo ni mambo yao. Sisi tutakutana kama kamati kuu ya chama ili maamuzi yakitoka yasiwe maamuzi ya Babuni wala yasiwe maamuzi ya Othmani, yawe maamuzi ya chama. Sasa kamati kuu ilikuwa tufanye hapa, lakini mambo mnajua tena, mara huyu kaitwa BLM, mara waziri gani kaenda wapi, mara mwishowe tukaona basi tufanye Unguja. Sasa jana tulikutana kutwa, chama kikaazimia. Lakini kabla sijasema nini chama kimeazimia, nataka niwaambie Watu walioko serikalini wanawaliko chamani CCM wafahamu kwamba sisi kuwepo kwenye serikali si fadhila wala si huruma. Tumeipigania zaidi ya miaka 20, tumepoteza maisha, wengine vilema. Kwa hivyo tumo serikalini si kwa ihisani, ni haki yetu ya kikatiba, ni haki yetu ya mapambano ya muda mrefu. Na siku ya mwisho hapa nilipoita wananchi wa Konde kuwaeleza, nikaambia kina Babu Duni watakufa, kina Uthmani watakufa, lakini lazima hata miaka 100 lazima na sisi tupate haki, tutambulikane ni sehemu ya nchi hii. Narudia, sisi hatubembelezi. Mtu bado unajua kubembeleza eh? Halafu kuna neno kubembeza, najua yote. Hatubembelezi wala hatubembezi, ni haki yetu. Tutaendelea kueleza, kushiriki, huku tukijua kwamba mapambano yataendelea mpaka tuheshimike, kwamba na sisi ni wanadamu kama wengine. Sasa kamati kuu ikasema tunarudi kwenye uchaguzi. Ndio, tunarudi kwenye uchaguzi, na waje tena wafanye tena, watatukuta tupo kando tunapigania jimbo letu. Lakini tunarudi vipi? La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Kamati kuu inasema hii tabia hii kwamba vijana au viongozi au maofisa wa tume ya serikali kufanya watakavyo wasiwajibishwe, hakuna. Sasa tunarudi huku tukitegemea Bi Samia na Dr. Hussein wanasikia, walovuruga lazima wawajibishwe, na hatutaki kuwaona maofisa wa tume wale walovuruga kwa makusudi wanarudi tena Konde. Uchaguzi usimamiwe na wanaohusika na sheria zifuatwe, lakini sio vijana wale wenda wazimu. Ndugu zangu, nilihadithia siku ile hapa, mimi nilikuwa Msuka kule na mgombea wangu huko Uluvani, mpaka wakanionea huruma. Nilisimama saa 3, mmesimama hivi, babu utaanguka. Naambia tuache tizame sinema inapokwenda. Sinema ndugu zangu, sinema ya kuigiza, si uchaguzi, ni fujo. Hivyo mmeona wapi? Na dunia inisikie, mmeona wapi polling officer yule anayesimamia hasa uchaguzi anachukua kisanduku anakwenda navyo mbio, anaingia ndani ya gari? Oh, mnajua kafanya nini? Kahamaki akajitia wazimu na nikamtafuta yule regional police commander. Regional police commander anamwambia, kijana we, si basi tena, hebu basi tena. Regional police commander anamkataza kijana msimamizi wa kituo. Tukakubali matokeo kwamba tumeshindwa. No! Kwa hivyo maofisa waliosimamia uchaguzi wa Konde unarudiwa, wale tusiwaone, na mkiona kwa sura tu twambieni.